Ripoti kutoka hapa kwenye uwanja wa KMC Complex. Pembeni yangu ni nyota wa Namungo Football Club ambao wamefika hapa. Tunazungumza naye ikiwa ni Media Day ya Namungo, na bahati nzuri ama uzuri ni kwamba kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC siku ya Ijumaa ambao watacheza dhidi ya Simba Sports Club. Kulia kwangu ni nyota wa Namungo Frank Domayo. Uko vizuri?
Niko vizuri sasa.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Au wewe Dar es Salaam ni nyumbani, haina haja ya kukaribia.
Mi Dar es Salaam hapa ndo nyumbani, familia yangu iko hapa Dar es Salaam. Yes.
Kwa hiyo kule Ruangwa kule kwa muda
Kwa muda tu.
umepita Kariakoo, umepita Chamazi.
Yes, kwa hiyo lazima familia iwe hapa Dar es Salaam.
Hivi kucheza Yanga, kucheza Azam FC, kucheza Namungo kuna tofauti gani?
Naweza nikasema kwamba hiyo Azam, Yanga ni timu kubwa. Ukiongelea timu kubwa labda kwenye ukanda huo wa nini, hauwezi kukosa kuzitaja hizo timu mbili, ikiwepo Azam, Simba, Yanga. Namungo ni timu ambayo sio kubwa kivile, lakini ipo pia kwenye ukubwa wake wa aina yake ukilinganisha na ukitoa hizo timu tatu hapo juu zote hizo ukibakisha hapo Namungo huwezi kuikosa. Naweza kusema utofauti upo. Utofauti wake ni huo kwa sababu hizi timu nyingine zina washabiki wengi na wanachama wengi kwa kila mkoa, kila sehemu, lakini Azam kama unavyojua pia ina washabiki wengi na wafuatiliaji wengi. Ukitofautisha Namungo pia ni timu kubwa, lakini wafuatiliaji inakuwa ni wachache. Inakuja kuwa wengi ukicheza na hizo timu tatu hizo. Kwa hiyo naweza kusema tofauti wake ni hivyo.
Namungo hivi sasa michezo 7, alama 6, ikishinda michezo miwili peke yake. Nini unadhani kinasababisha Namungo kuwa na matokeo ya aina hii?
Hamna kitu kinachosababisha, sema tu naweza nikasema kwamba ligi ya safari imekuwa ni ngumu. Ugumu pia ndo unasababisha hayo yote. Kila timu imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri kila mechi zao. Na sisi hatujaanza vibaya, yani kama tumesheki kidogo, lakini ligi ndo mwanzo. Wewe unazungumzia Namungo na pointi 6, kuna wengine ambao hawajafika hizo pointi 6, kuna wengine hawajashinda. Sisi tumeshinda hizo mbili, wengine hawajashinda hata mechi mbili, wameshinda moja, lakini wako juu yetu. Kwa hiyo pia kushinda hizo mechi mbili pia kuna kitu pia tunacho kwenye kama timu. Naweza nikasema kwamba ligi bado na bado tunaendelea kupambana kuhakikisha mwisho wa msimu ndo tutajijaji kwamba tumefika malengo ya timu, kwa sababu kama timu tumejiwekea malengo na Mwenyezi Mungu atatujalia, nadhani tutafika malengo.
Domayo wa Yanga, Domayo wa Azam, Domayo wa Namungo, tunamtofautisha vipi?
Domayo ni yule yule, sema tu kama nilivyokuambia mwanzo, tofauti wa ufuatiliaji unakuwa ni mwingi kwenye timu zile kubwa. Ina maana unavyofanya kitu kwenye zile timu kubwa, watu wengi wanaona na washabiki wengi, wanachama wengi, pia waandishi wa habari wanafuatilia. Lakini ukifanya kitu hicho hicho kwenye hizi timu zetu hizi nyingine, ufuatiliaji unakuwa ni mdogo, unakuwa mkubwa endapo ukifanya kitu ukicheza na hizo timu tatu nilizokuambia, ndio tofauti. Lakini ndio maana ni yule yule, na ukiangalia ni uchezaji ni yule yule, sema tu ndio hiyo ufuatiliaji kulingana na yes, tofauti.
Umezungumza kucheza na timu kubwa ndio ufuatiliaji unakuwa mkubwa. Mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Simba, Simba ambaye anaonekana kujeruhiwa, lakini mchezo uliopita amepata matokeo. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu kama unavyojua, ukutana na Simba Dar es Salaam mechi zinakuwa ngumu kama nilivyokuambia, kunakuwa na wafuatiliaji wengi, washabiki wengi, nao wamejipanga kama wanavyosema, wana timu nzuri. Lakini pia sisi nadhani tutajipanga vizuri kuhakikisha tunafanya yale ya muhimu yanayotakiwa kufanyika kwenye hiyo mchezo na kupambana kadri ya uwezo wetu na kumwomba Mungu vile vile tuweze kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Ingawa mechi itakuwa ni ngumu kulingana na Simba akiwa nyumbani anakuwa ni mzuri. Yes.
Unadhani Domayo akipata nafasi kwenye mchezo tutarajie kuona Domayo wa namna gani?
Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kucheza vizuri, kwa sababu kila mchezaji anatamani kucheza vizuri, kwa sababu kazi yako ni mpira na ukiingia uwanjani lazima uombe uweze kucheza vizuri. Wewe kama wewe binafsi ucheze vizuri, pia na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujiombee kipaji chako kiweze kuonekana vizuri na kucheza vizuri. Cha pili timu iweze kupata matokeo. Naweza nikasema kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu iweze kufanya vizuri na kuweza kuisaidia timu iweze kupata matokeo.
Kama nyakati zingekuwa zinarudi nyuma, pengine Domayo anatamani angefanya kitu gani kwenye mpira?
Yaani leo hii unapata nafasi bana, rudisha muda nyuma wakati ule, nini ambacho ungekifanya?
Sijakuelewa.
Sasa hivi unaambia bana, tunakurudisha nyuma labda miaka ya 2009, 10, 11 pale, Domayo angefanya nini kwenye mpira?
Nirudishe nyuma kufanya nini?
Yaani ndio muda unaorudi nyuma yani.
Yaani mimi napenda hivi ni yani nilipofika umri wangu kwa kucheza mpira. Naweza nikasema kwamba nimefanya yes, naweza nikasema kwamba nilijitahidi kadri ya uwezo wangu huko nyuma nilivyocheza hivyo nimefika hadi sasa hivi na naendelea kupambana kuhakikisha nafanya vizuri pia hadi sasa hivi.
Yote umemaliza, hakuna ambalo lilibakia.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yote nilioishi kwenye mwanzo hadi nyuma ni fresh.
Fresh.
Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Sasa kushoto kwangu pia hapa, habari?
Salama kabisa.
Kama unapata joto la kuelekea mechi ya Simba hivi.
Hapana, siwezi kupata hiyo joto.
Joto la kawaida tu.
Ya, joto la kawaida kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ni lazima tukutane nao katika msimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulishajiandaa na tulikuwa tunakitambua kwamba ni lazima tukutane nao.
Umejipangaje pia kuelekea kwenye mchezo?
Tumejipanga vizuri kama wachezaji na maandalizi yako vizuri, bado tunaendelea walimu kuangalia namna gani, game plan gani tutaingia katika mechi hiyo. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri.
Michezo 7 mmepata matokeo kwenye michezo miwili pekee. Hii inafanya ujifikirie kwa namna gani?
Ni matokeo ambayo hayajaturidhisha na ni matokeo ambayo sisi kama wachezaji tumeona ni vizuri tukaanza kufanya vizuri zaidi ili tusitoke huko ambako tumeanzia, kwa sababu ni matokeo ambayo kwetu sisi hayajawahi kutokea kwa misimu yote ambayo tumewahi kucheza ligi kuu. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kwetu sisi, lakini tunaamini kwamba tutajipanga ili tuweze kufanya vizuri na tumalize katika nafasi ambazo tumejiwekea katika malengo yetu.
Naona nafasi ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club.
Nafasi ipo ya kupata matokeo na kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, naamini inatupa matumaini kwamba tutafanya vizuri.
Zungumza na watu wa Namungo ambao wanakutazama hivi sasa.
Mashabiki wa Namungo waendelee kutusapoti na popote tulipo lazima wawepo. Kwa hiyo naamini hata kuanzia mechi ya kesho kutwa na mechi zingine watakuwa na sisi, na sisi wajibu wetu tutahakikisha tunawapa matumaini na kuwapa matokeo yaliyokuwa mazuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.